It's Global Way, Rayvanny Vanny Boy mbele ya watu 30,000, wazungu 30,000 huko Albania.
Mbeya boy. Na wanaenda sawa na yeye, akiwaambia nyosha mikono wanaenda namna hii.
Nyosheni mikono juu, watu wananyoosha.
Ameweza bana.
Ameweza. Rayvanny ametumbuiza jana kwenye show inayokwenda kwa jina la Alpha Show. By the way, hili ni tamasha. Yes, na limeweza kuhudhuriwa na watu zaidi ya 30,000 kwa mujibu wake mwenyewe.
30,000.
Na kwenye show ya jana bwana Rayvanny amefanya vizuri sana. Watu walikuwa ni wengi sana. Yaani watu 30,000 sio poa.
Afu wanaitika na vibe.
Na wanaitika na vibe yake.
Sio kwamba hawaelewi, yani wanaitika.
Sio kwamba hawaelewi, mikono juu, mikono juu.
Nafikiri alikuwa anaimba zile ngoma ambazo zilienda viral, right? Ambazo zilikuwa zinatembea kwenye nchi tofauti tofauti.
Unajua Albania ni moja kati ya nchi ambazo Rayvanny anasikilizwa sana.
Oh yeah?
Ukiangalia kwenye ripoti yake alikuwa anaitoaga ile ya kwenye Spotify, ya kwenye nini. Albania ni nchi ambayo Rayvanny anasikilizwa sana na ameshafanya kazi na moja kati ya wasanii wa kule Albania pia. So ana watu wake. Wenyewe nakwambia unaambiwa Rayvanny na ngozi nyeupe ni damdam.
Kwa kijiji chake kipo huko. Hiyo mpya hiyo. Nani kasema?
Angalia kwenye comment za watu. Yaani Rayvanny
Nimeona proudly brother Diamond Platnumz ameandika Vanny Boy, afu akaweka emoji ya crown kwamba wewe ni king hapo.
Vanny Boy.
Hapo ulipo sasa wewe ni king sasa. Sijaenda huko.
Mfalme.
Mfalme wa kile kilichofanyika, mfalme anafanya vile.
Yeah, ni
Yaani mtu ambaye ana kijiji chake kinaitika vile, wewe ni mfalme bro.
kitu kikubwa sana Rayvanny kakifanya for sure. Yaani hii naamini hata kama watu wana maneno ya watu, oh, hii itakuwa show ya yani, lakini wewe unaweza kucontrol crowd.
No, ngoja nikwambie. Hujawahi kukutana na mtu ambaye anafanya show katikati, yani watu washaamsha, wameamsha, kijiji kimeamka, yani watu wako na vibe.
Kimeamka. Yeah.
Alafu anapanda yeye, kila mtu yuko busy na simu. Sasa ana preview video za mwanzo. Ah, unaona hii tu ilitoka fresh. Hujawahi kukutana na watu kama hao?
Of course wapo hiyo.
So ameweza hata kama show haikuwa yake peke yake, lakini hilo vibe wanavyoitika watu 30,000 sio wachache.
Yeah, na
Alafu ni sehemu ambayo sio nyumbani, sio Nzovwe pale, sio Mbeya, sio Dar, ni nchi za watu, na sio East Africa, ni nchi za watu. Kwa utaona nguvu ambayo ameitumia yeye mwenyewe kwanza.
Okay. Yeah, kama Rayvanny Vanny Boy. Yes, of course show hii ilikuwa na watu tofauti, imefanyika kwenye ukumbi wa Mother Teresa Square. Umeelewa? Huko Tirana, Albania, na wasanii mbalimbali walikuwepo.
Oh yeah.
Nimekutajia wasanii wenyewe hata hawajulikani ni wakina nani wengine, mimi siwajui. Umeelewa?
Wao huwajui, lakini kwao wanajulikana.
Kwa kweli mimi siwajui kabisa. Ila tu nikijaribu kuorodhesha hapa ambao walikuwepo siku ya jana ni pamoja na huyu jamaa anaitwa MC Kresha, kunaitwa YLL Liman. Yaani kana huko na mastaa wao wenyewe yani. Umeelewa?
Asi kila sehemu na mastaa wake.
Kuna Buta, hao ndo mastaa ambao wametumbuiza na Eli ametumbuiza huko. Wako wengi, Red Rivula. Sasa inaonekana wenzetu, unajua hiki ndio kitu ambacho naweza nikasema kinatakiwa kiwepo kwa sababu kuna ile situation ambayo yani nchi inaweza kuwa na mastaa wake na wakapata fedha zao wenyewe.
Wait.
Umeona kama South Africa.
Hapo una maana gani?
South Africa unajua wategemei sana soko la nje kuendesha muziki wao.
Hawategemei.
Yaani soko la nje kwamba eti yani wao kwanza unaona yani hawategemei soko la nje ili wao muziki wao uende. Wamejitengenezea mazingira kwamba muziki wao wenyewe ndani uwalipe. Na maana umeona kama Cassper Nyovest ameshinda tuzo ngapi za kimataifa?
Sio nyingi sana. Na nafikiri Cassper ni hana show nyingi za nje.
Kubwa zile hajakanyaga, kubwa zile hajakanyaga. Lakini ukitaja richest artist kwa Africa umtaji?
Unamtaja, nafikiri Cassper pia huwa hafanyi show kama wakina Wizkid.
Of course.
Sijui amejaza London, sijui wapi.
Anajaza kwao na kiingilio chao wanajaza kwenye viwanja yeye mwenyewe.
Kwao pale.
In which hata wewe Wizkid unamsema hajawahi kupiga show ya kwao pale Nigeria akajaza uwanja yeye peke yake hapo, hajapiga hiyo show.
Nafikiri South Africa ni watu wana worth vitu vyao.
Ndio ninachomaanisha kwamba sio tu kuthamini. Mfano Bongo. Bongo watu wanathamini, Diamond anaweza akaitisha show watu wakajaza. Umeelewa? Lakini ile value tunampa value, nikimaanisha kwenye value ni kwamba show isiyo kiingilio 10,000 au 3,000, show kiingilio laki. Watu wajae pale. Na watu ile fan love iwepo kabisa. Bwana tunaweka show yetu kwenye mfano kama Diamond ile ukubwa wote ule ambao yuko nao, kina Harmonize, kina Alikiba. Wanafanya show mpaka zile watu wengi za matamasha. Lakini One Man Army nakumbuka Diamond alifanyaga, One Man Army Diamond alifanyaga ilikuwa ni mkoa wapi unapoita Kahama, alifanyaga Kahama nakumbuka.
Lakini unajua
Nilienda hiyo Kahama. Ndio Diamond alifanya One Man One Mic. Umeelewa? Alikuwa peke yake alifanya hiyo show. Ilijaza sana. Hapo ni nje. Sema ambao lakini
Lakini sasa unajua kuweka viingilio, nafikiri wasanii pia huwa wanapiga hesabu ya maisha ya kila siku. Unajua Uchumi wa nchi kwa ujumla. Yaani unajua kuweka kiingilio so issue. Issue unaangalia hata uhalisia wa uchumi wenu uko vipi. Unajua South Africa si sawa na sisi. Yaani ukizungumzia South Africa, mtu kuweka kiingilio labda 50,000 kwa mtu wa kawaida, labda kwao uchumi wao unaruhusu hivyo. Lakini ukija kwa kwetu unatakiwa uangalie njia nyingi sana ili sasa usije ukawaacha mashabiki kindakindaki ukawachukua shabiki maandazi. Sijui unanielewa nikikwambia hivyo.
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo nafikiri kwenye hii kuweka kiingilio, we worth it or not, inategemeana pia na uchumi wa nchi husika. Kwa South Africa na sisi ni tofauti. So for that I have no doubt.
Sema nikiangalia hawa watu ambao walikuwa wanatumbuiza na Rayvanny jana.
Wana vijiji vyao au wa kawaida hawana hata verified tick.
Hamna, kawaida tu. Yaani hata kwenye mitandao, wanazo lakini wachache. Yaani namba zao milioni 1, unajua? Yaani wana numbers kubwa kwenye mitandao kwamba wana influence kubwa.
Utakuta nchini kwao mitandao sio big deal kama kwetu. Unajua Watanzania ndo we crazy over mitandao.
Mitandao kwa dunia jinsi ilivyo sasa hivi, usiniambie kwamba mitandao sio big deal. Mitandao popote pale ni big deal. Kwa sababu unapozungumzia wasanii wa Marekani ni watu ambao wana followers wengi Instagram, wana followers wengi Twitter.
Ah, sasa hasa hiyo nchi hiyo na
Albania. Sasa ndo nakwambia, yani hili ni tatizo lao sasa, sio la kwetu. Tunachoangalia sisi kwamba wana nguvu. Albania watu wako wangapi? Kwanza tuangalie hilo. Kwa sababu tunawasingizia. Umeelewa? Albania. Uzuri bwana internet haijali. Umeona?
don't lie.
I don't lie, si ndio?
Na ina kumbukumbu nzuri.
Albania hii hapa. Nataka niangalie hapa kwa haraka haraka. Sema wana haki ya kuwa hivyo walivyo.
Ndo nakwambia.
Kwa sababu kwa mwaka 2022, 21, sawa?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi Albania ilikuwa kwa approximation hapa naona ilikuwa na watu milioni 2.
Kwa hiyo unataka huyo awe na followers wangapi?
Kweli, kweli Albania na watu wachache sana. Bwana hawa ni wakubwa.
Ndio maana nakwambia kwa nchi
Kwa kweli hawa ni wakubwa. Yani kama nchi na population ya watu milioni 2.
nchi na ina maana followers wa Harmonize ukiwapeleka kule wamewazidi nchi nzima.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi kuna nchi nzima. Of course ni kanchi kadogo inaonekana kwa kweli. Hey.
So it's not a big deal kwao nafikiri.
Sio big deal, hujaelewa? Sio big deal. Waliopo ndio hao. Sio big deal.
Na ndo nasema sio big deal kwao kuwa na followers wachache. Kwa sababu hata wenyewe, kwa sababu ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Nielewe basi, unajua maana big deal? Big deal ni kwamba watu wapo alafu wanaweza kafollow.
Ngoja kwanza.
Ninachomaanisha hapa ni kwamba sio ndio deal tayari.
Ngoja nikwambie Ricky.
Yaani hao waliokuwepo ni mastaa wakubwa.
Ngoja nikwambie, umeona huyo ana followers milioni 1 umesema? Ana followers nusu nchi.
Si ndio maana nakwambia sio kama big deal. Usiseme big deal kwao ni big deal kwa sababu tayari na numbers nyingi. Yaani ni big deal tayari kwao.
Yaani mimi naona it's not a, lakini sasa ngoja nikwambie.
Kwenye soko la kwao.
Hao followers wao sio wote wa nchini kwao. Kuna mtu mwingine mlipatana naye mitandaoni, ngoja nikufollow bro. Yaani unaweza ukakuta wa nchini kwao wako labda 700,000 au wengine wa sehemu zingine. Unakuta kuna mtu mwingine amependa content zako, anakufollow, yeye ni wa Marekani huko. Kwa yani hapo
Sema ni kanchi kadogo sana ka Albania kusema kweli.
hujakutana na wazee ambao hawajui hata kuhusu mitandao, hujakutana na watoto.
Kanchi ni nchi ndogo sana Albania. Wana haki haya yote yaliyotokea. Wana haki. So ndo hivyo.
According to sensa yao ndo mwaka juzi walikuwa milioni 2.
Yeah. Yes. Kwa sababu 200,800,000, kwa hawezi kuwa ametoboa milioni 4 yani ndani ya miaka miwili milioni 4 hawezi kuwa amefika.
Wataweza wakawa wameshazaliana.
Kwa hiyo big congratulations to Rayvanny Vanny Boy kwa kutuwakilisha vizuri Tanzania.
Oh yeah.
Yes, hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa kuonesha ukubwa wake. Of course kama nilivyokuambia, Rayvanny ni mtu ambaye anapita na watu, yani watu ngozi nyeupe ni watu wake.
Lakini pia nitarejea kwenye kauli ya Diamond, alisema kwamba mi mtu akitoka kwangu anakuwa na uwezo wa kujisimamia mwenyewe, wakati anatupa dongo kwa Alikiba.
Je, wewe kwako anaweza?
Utaona sasa ndo utaona Harmonize amepiga tour yake ya Marekani na ameweza kweli makolabo na nini. Sasa hivi Rayvanny naye si ametoka WCB, anaenda kufanya show, anafanya maajabu.
Mambo yanaendelea. Yeah, sure.
So apewe maua yake Big Yanuse.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, Instagram, Facebook na Twitter unapatikana kama Rick Media TZ, lakini unaweza kutucheki kupitia akaunti yangu personal ya Instagram unapatikana kama imricky_tz. Bye.